Ulikuwa unajivutia picha miaka 10, 20, 30 baadaye utakuwa umetengeneza kitu gani labda kwenye muziki?
Vitu nishafanya vingi bwana.
Ndio, ndio.
Vingi tu. Kuna wasanii wengi ambao nilikuwa na ndoto nao, baada ya mimi kutoka nikawa na ndoto nao, sasa hivi unaona wana vyeo vyeo nini.
Sure, sure.
Wengine wabunge, wengine wa mawaziri, huko tumecheza wote huko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vimepitia kwangu pia.
Okay.
Hichi ni kitu cha kujivunia sana.
Ndio.
Alafu music ni mgumu.
Ndio.
Sema kwa mtu kama mimi ni rahisi kwa sababu tayari nishafanya sana toka niko mdogo.
Ndio.
Nimeanza game kitambo sana.
Sure.
Wengine wengi waliokuja kwa sababu ya watoto wa kisasa na midundo imekuwa tofauti kidogo.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu katika albamu zangu 5 nimeweza kuweka katika muziki wangu tofauti tofauti.
Okay. Safi.
Kwa sababu ukisikiza ile game tofauti na Mzee wa Busara inatofautiana kabisa na Mtoto Idi, instrumentation na flowtation vyote viko tofauti, afu vyote vimekubalika.
Kweli. Ndio. Ndio. Yes, kweli. Okay.
Kwa hiyo nasema mimi naimba muziki ambao ni general.
Okay. Safi.
Unaweza huwezi kusema kwamba mimi kwa mfano msanii wa hip hop tu moja kwa moja, hapana.
Ndio.
Nilianza na hip hop. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata wasanii wa hip hop wenyewe wananielewa.
Ndio maana wanachanganyikiwa.
Huyu jamaa mbona hata kubadilika anaweza, kwa sababu mimi rasta.
Ndio. Ndio. Yeah, sure.
So rasta anaweza kuipa hata reggae. Ndio maana ukisikiza Dance with Me ni reggae mzee baba.
Yes, yes. Ndio, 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 ndio.
Unabadilisha ladha kidogo. Mwana muziki bora ni yule anabadilisha ladha.
Ladha ndio. Safi.
Ndio common artist hiyo.
Okay.
Yeah man.
Ndio maana kuna muda hata Mugambo pia zikafata.
Mgambo hata ukisikiliza instrumentation yake sana sana utakuwa unasema labda Kizulu kwa sababu kuna Kizulu naongea, lakini instrumental haifanani na kitu chochote.
Ya tofauti sana. Ndio. Yes, yes.
Ndio uzuri wa P-Funk Majani, kwa sababu wakitengeneza biti kwanza ijulikane hii nimetoka nchi gani, lakini yeye tu anatumia plugin zake vizuri.
Yes, yes. Okay. Ndio. Yeah, sure. Ndio. Tunaondoka. Safi sana.
Yeah.
Bana, kwa ufupi sana ni hayo, lakini ndani yake amebeba vitu vingi sana kwa kile ambacho Juma Kasim Nature amekifanya kwenye huu muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Sidhani kama ni jina ambalo inabidi utumie nguvu kubwa sana kulitambulisha, haijalishi ni kizazi gani, kama ni millennia, kama ni Gen Z, hata Generation Alpha. Najua kuna namna ukisikia Juma Nature, maandishi matatu pale TMK, of course utaelewa ni kitu gani ambacho anazungumzia. Bwana, sisi tumebarikiwa sana kuwa na wewe pande za Simiyu leo, na ndo kinawaka leo. Show ya Nature bwana, hutakutana na wahenga peke yake, hata wanangu Gen Z pia obvious wana pull up kwa ajili ya kupata kujifunza baadhi ya vitu. Nature, kitu gani ambacho mwana Simiyu inabidi akitarajie kutoka kwako leo ambacho najua ni kawaida yako kukifanya?
Yani watarajie tu show nzuri sana, kwa sababu hata unaponiona nipo hapa, nimetoka mbali, nimezunguka mpaka nafika.
Ndio. Yes, yes.